Crestline TV. Crestline TV.
Haiwi leo tumekuwa au tuseme ndoa tunayo na tunatamba nayo. Huku kwetu huwezi kuishi bila kusikia
Vigeregere, hata vigeregere jamani.
Hivyo. Ni vitu ambavyo kwa mazingira huku nyumbani kwetu ni jambo la kawaida sana, lazima uvisikie. Na kwa wale ambao walikuwa wasemi au walikuwa hawaamini kuwa ndoa haipo, ndoa tunayo na tunatamba nayo. So bwana, wanandoa ndo kama hivyo mnavyowaona. Kabla ya yote, natamani nipate comment, wamependeza hawajapendeza? Leo na kesha nanyi nikisoma zote comment kwa kuhakiki upendo tumeusambaza vilivyo. Naitwa Mwanamboka na hii ni Crestline Media. Hakikisha umesubscribe ili kuzipata zote breaking news. Wanandoa tunao na tunatamba nao. Bwana, hongera bwana.
Asante mzee wangu.
Hongera sana mzee wangu.
Shukrani sana mzee wangu.
Hongera sana.
Asante sana mzee wangu.
Da, mmependeza kichizi mzee wangu.
Shukrani sana mzee wangu.
Da, umetisha ise.
Asante.
Hongereni sana.
Asante sana mzee wangu.
Kabla ya yote nishawapa maua ya kutosha, lakini pia natamani kusikia neno lolote kutoka kwako kuelekea kwa wale ambao waliamini kwamba hii ni drama na hamna chochote kilicho serious.
Kikubwa kwanza, userious inatokana pale mnapoendelea kuandaa vitu vyenu. Na watu walijua nini tulikuwa tunakiandaa, na sasa hivi naamini watu wameamini. Kwa sababu gani wameamini sasa? Hii sio tena kama ile tuliyofanyaga. Ile tuliyofanyaga ilikuwa tunazindua EP, hii hatuzindui EP. Ipo serious, Zuu ipo kwetu na maisha yanaendelea. Kwa kikubwa watu wasichukulie ni drama. Zuu sasa hivi ni mke wangu, wamheshimu kama shemeji yao wanaume, wa kike wamheshimu kama wifi yao. Mademu zangu wengine au wake zangu wengine wamheshimu kama bindogo wao, na ambao yeye ni bi mkubwa kwao wamheshimu. Kwa hilo naweza kuongea hilo.
Hongereni bwana.
Shukrani sana. Kikubwa tu watu waniombee ili pepo la kuoa sana liondoke.
Liondoke.
Kuwa wa mwisho nitulie. Kitu kama hivyo.
Au si?
Waniombee sana. Maana hili ni La kuoa liondoke.
Pepo la kuoa. Na by the way nilipata time nzuri sana ya kuongea na Swaga Boy, akaniambia kwamba yeye siku ya leo atakuzawadia Bible na iwe mwanzo na mwisho, usije kaongeza mke mwingine.
Maana nimeomba waniombee.
Wakuombee.
Ili liondoke, ili nibaki huyo awe wa mwisho.
pepo la kuoa Likuondoke.
Ile familia sasa.
Muda kulea familia. Asante sana bwana kwa time yako, lakini pia nawapeni maua yenu by the way, imependeza sana.
Oh, shukrani sana.
Mmetisha kinoma noma.
Asante sana mzee wangu.
Hii ni Nyaxu 2026 haiwi haiwi final imekuwa. Naitwa Mwanamboka na hii ni Crestline Media. Endelea kuikumbatia kama fahari kwa upande wako, kwa kuwa yote matukio yata happen mahali hapa. So labda nimzungukie Malkia alipo, tusikie neno lolote kutoka kwake, lakini pia da bonge moja la outfit ametisha by the way. Habari?
Nzuri.
Hongera bwana.
Asante.
Hongera.
Asante.
Leo nazichapa nyingi hongera kwa ajili yako, kwa kuwa ni mmoja kati ya stage kubwa sana katika maisha yako, na ni kitu ambacho by the way umewahi kukiri mwenyewe kwenye Crestline Media kwamba hii ndoa umeipigania vya kutosha mpaka kuwa mke halali na kuwa Mrs. Nyago. Sawa, hongera sana kwa hilo.
Asante.
Hongera sana.
Asante.
Sawa, na natamani neno lingine kwa special tunasema kwa ajili ya walimwengu. Walimwengu walinena mengi sana. Utachezewa then utaachika. Utachezewa then utakuwa kama wenzako, hamna popote utakapofika. Leo bwana, ndoa tunayo na tunatamba nayo, lakini pia nilipata story ya kupiga story na Janja Nesto, akasema sio kutamba tu na wanaringa nayo. Neno lolote kwa watazamaji wa Crestline Media, lakini pia neno lolote kwa walimwengu ambao hawakuamini kwamba hii issue ipo serious.
Acha kuambia kwamba wao wajue kwamba wao sio Mungu na Mungu ndo ana mipango yake Na anajua nini anafanya.
Noma. Okay.
So wasimpangie Mungu. Kwa ayawi yamekuwa na ipo hivyo, hawezi wakaikataa. Ishatokea.
Okay. Asante sana kwa time yako bwana.
Asante.
Bana, time hii ndo tunaelekea ukumbini. Behind the camera nipo na bad boy ambaye ni Side. Wanandoa tunao na tunatamba nao. Here we go.
Crestline TV. Crestline TV.